Ya mtu iliayo nyikani, kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni.
Kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni.
Kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni.
Kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, kuna sauti ya mtu iliayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni. Palipo na bonde nalo neno lijaze, palipo na milima kiburi shusheni.
Luka mlango wa 10 mstari wa 27 inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Ili niurithi uzima wa milele?
Imeandikwa nini katika Torati? Unasomaje?
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote na akili yako yote na jirani yako kama nafsi yako.
Umejibu vema, fanya hivi nawe uishi.
Na jirani yangu ni nani?
Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtwika. Waonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Ni yule aliyemwonea huruma.
Fanya hivyo na utaishi. Tumpigie Yesu makofi. Wawili hawakumwonea huruma na mmoja akamwonea huruma. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tukiwa katika nyumba ya Mungu Na jinsi tunavyomwabudu Mungu lazima tuwe na upendo. Mbebee mwenzako mzigo, tembea na mwenzako, mwone Yesu.